Na hata pia Ruto mwenyewe akafanya nini? Akatoa 1 million. Akatoa nini?
1 million.
Na vile alitoa hiyo 1 million, wao wa Gen Z wakasema nini? One term. Semeni one term.
One term.
Na after kusema one story story.
Story time.
Hapo zamani zamani za kale kulitokea watu walikuwa wanaitwa Gen Z. Eh? Gen Z, tulia nikupe story. Kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Gen Z. Kwanza before wafike State House waliingia mahali inaitwa Parliament. Wakakula mchele. Wakasema nini? Ati haina chumvi. Kidogo kidogo wakasema, wakaanza kusema kitu inaitwa one term. Na hii kitu inaitwa one term, hizo zamani za kale wakati sisi tulikuwa vijana. Eh? Ililetwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Ruto akaleta pesa kwa Harambee Stars. After Harambee Stars kupatiwa 1 million ikakuwa ni two term. Sema two term.
Two term.
Sema two term.
Two term.
Ikakuwa sasa Ruto ni two term. Lakini Gen Z wakakataa kwa sababu kulikuwa na mtu anaitwa Albert Ojwang. Albert Ojwang alikuwa blogger na akauawa hizo zama, na Gen Z wakakataa, wakaanzisha movement. Eh? Gen Z walianzisha movement ya kufanya haki itendeke kwa mtu alikuwa anaitwa Albert Ojwang. Alikuwa anaitwa Albert Ojwang. Sasa vile kuliendelea kukaendelea, mazishi ikakuwa watu wengi wakahudhuria hiyo mazishi, na hata pia Ruto mwenyewe akafanya nini? Akatoa 1 million. Akatoa nini?
1 million.
Na vile alitoa hiyo 1 million, wao wa Gen Z wakasema nini? One term. Semeni one term.
One term.
Na story yetu imeishia hapa. Semeni shalom shalom.
Shalom shalom.
Shalom shalom.
Shalom shalom.
Aya, pigieni mzee makofi.